Katika VAR tukiwa na mzee wa Kaliua. Klabu ya Yanga wamemtambulisha CEO mpya Mzambia, Andri Mtine.
Ndio. Yep.
Ehe. Kumekuwa na vijistori story hapa, hata mimi mwenyewe nimevisoma soma, lakini ningependa kujua haya yanayozungumzwa kuhusu mtendaji huyu kwa alifungiwa chama cha soka kule Zambia, walimfungia kujihusisha na soka maisha.
Ndio.
Hivi vitu ni kweli?
Tuna bahati mbaya kidogo kwenye mpira wa Tanzania. Kuna watu kwa tafsiri yangu ni wanaharakati. Na kuna muda huwa nadhani wanaamua kufanya makusudi kwenye kivuli cha uandishi wa habari za michezo, na wakati mwingine wanakuja na kivuli cha uchambuzi. Hizi tuhuma za Andre ni za mwaka 2017. Ni 5 years back. So kwa mtu ambaye ni mwandishi wa habari, una muda kabisa kabisa wa kutosha wa kuweza kujiridhisha na taarifa ambazo unazitoa, kwa sababu sio breaking news, ni issues ambazo zimetokea miaka 5 iliyopita. Ni kweli aliwahi kutuhumiwa na tuhuma zote hizo. Ziko za uhamiaji, ziko zinazohusisha wachezaji ambao ni raia wa Zambia, ziko zinazohusisha fedha na vitu vingine vingi. Na chama cha soka Zambia kiliwahi kumfungia maisha kujihusisha na mpira wa miguu, lakini alikata rufaa baada ya kuona adhabu aliyopewa hakustahili, hakufanya makosa yoyote. Na alivyoenda kwenye mahakama ya juu wakamuondolea, wakamkuta hakuwa na hatia. So kwa sababu hakuwa na hatia, chama cha soka Zambia kikamclear kwamba ile bani yake ya kufungiwa imeondolewa. Ndio maana nasema kwa sababu hii sio breaking news, ni kitu ambacho kimetokea miaka 5 iliyopita.
Ndio ile wanasema you are innocent till proven guilty.
Till proven guilt tena by the court of law. Kwa hiyo mahakama ilikuja kuclear kwamba huyu mtu hana kosa lolote. Chama cha soka Zambia kikampa green light ya kuendelea kufanya shughuli zake za mpira. Kwa hiyo leo hii ukileta hii story na miaka 5, ilete basi ikiwa imekamilika.
Yani sema ilitokea hivi na hivi ikaisha hivi kwamba hakukutwa na hatia.
Kwa yes, yani kuna mtu, yes, umewahi kupewa tuhuma, ukapelekwa mahakamani, ukafungwa. Baadaye ukaja ukakata rufaa, ukaenda mahakama ya juu, wakatazama wakasema ulikuwa umeonewa huku. Ukirudi kesho mimi huwezi tena ukaniletea hii, nikawa tena mtuhumiwa.
Mtuhumiwa tena.
Afu issue na miaka 5. Ilipaswa tu kuletwa vizuri.
Kwa walioileta hii walileta kwa namna ya kwamba bado ni mtuhumiwa.
Mimi mtazamo wangu, I could be wrong, lakini naiona imekaa ki wanaharakati tu. Kwa sababu ni taarifa ya miaka 5 ambayo ina pande zote mbili. So ukileta nusu kwamba aliwahi kufungiwa maisha ukaishia hapo, na wakati unajua kwamba amewahi kuwa cleared na mahakama ya juu na chama cha soka kasema hakuna kosa lolote alilofanya.
Okay.
So I don't understand kabisa.
Jioni ya leo.